Hello, habari, unaendeleaje? Leo nitakwambia au nitakuelezeeni makosa 10 ambayo unatakiwa kuyaepuka kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Kosa namba 1 ambalo unatakiwa kuliepuka, usinyoe sehemu zako za siri masaa 24 kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Hilo ni kosa namba 1. Kosa namba 2, usile ukashiba sana, ambayo tunasema ni kula kidogo kidogo au kuepuka kutokula kabisa. Kwa hiyo epuka kula sana, lakini pia kula taratibu. Kosa ambalo lingine la kuepuka, epuka kutopiga mswaki, ambayo tunasema harufu ya kinywa ni nzuri sana au ni adui wa tendo la ndoa. Usijipange sana, usikamie sana, ambayo tunasema ukikamia sana utapoteza focus na mwishowe utapuyanga, ambayo itakuwa ni aibu. Na pia epuka kutopima afya ikiwa ndio mara yenu ya kwanza. Epuka kutopima afya ikiwa ndo mara yenu ya kwanza kukutana. Lakini kosa jingine, usivute sigara au pombe kali, usimeze vidonge ambavyo au dawa za kubusti ambayo inasisimua mwili. Epuka kuchelewa eneo mlilokubaliana, lakini pia epuka kufika kitandani na kucha zenye ncha kali. Kata kucha zako ziwe sawa, na mwisho oga vizuri, vaa nguo safi za ndani, basi usipulize manukato makali ya kupindukia. Hayo ni makosa unayotakiwa kuyaepuka.